Tuseme kiungo kingine ambacho kinaitwa good morning kwenye mwili wa mwanadamu zaidi sana katika maeneo ya kichwani kichwani hivi, kipo maeneo gani?
Macho.
Viazi ni mchanganyiko wa mayai, vitunguu na nini?
Viazi gani? Viazi Ulaya
Viazi vyote vile.
ni matunda.
Kina kwaje mpenzi mtazamaji wa Drama TV Online, Mitage Kevo TZ Mr Content is a super presenter. On to the next one bana, nimekutana na Pisi Kali hapa. Nimevalia nguo fulani hivi amazing sana. Au sio bana? Huyu hapa utakwenda kumjua zaidi sana kupitia channel yako pendwa Drama TV Online. Na behind the camera nipo na mwana ambaye anamuita Niga, maana anaendelea kuwasha kinoma noma. Hiyo hapo ni kauli ya mwanangu ambaye anamuita G Glory Gina. Au sio bana? Na utaona kujua mengi sasa kuhusiana na Pisi Kali ili hapo. Unajua kwamba katika kempo kuna mahali safi wengi na hapa tuna Pisi Kali ili hapa. Au sio inakuaje?
Poa.
Kwema, nimekutana umevaibuka wewe za kwako.
Kawaida yangu sana.
Hongera. Umewaka sana, mtoko wapi?
Nyumbani tu.
Nyumbani. Ndio waga wanapenda kuchili sana kwa kupendeza.
Sana.
Na tuseme kiupande mwingine kwa jina, labda kwa wale ambao wakufahamu, maana mimi nakufahamu sana, sio wana unaitwa nani?
Oliva.
Oliver. Ndio nani tena?
Oliva tu.
Maana siku hizi kila mtu ameshakuwa na jina mbili mbili, unaambia Oliver Brandi, Oliver Pisikali.
Oliva Mrs. Rastamani.
Ndio nani huyo?
Rastamani mpenzi wangu.
Au sio? Ndio mpenzi wako. Au sio? Hivi ni wanawake wachache sana ambao waga wanapenda zaidi sana kutambulisha kapo zao public hivi. Wewe unajiamini nini?
Kila kitu.
Kila kitu. Waga na kuzingatia katika nini zaidi sana?
Yeye kila kitu, yani kwa meseji, kwa kunipigia simu huko.
Okay. Ama hii ndio ile kapo ambayo kwa siku SMS 600. Ndio hivyo.
Hivyo yani.
Au sio? Hivi kabla ya kumkubali mwanamke waga au mwanaume tuseme kipi ambacho waga unakizingatia ama kipi ambacho waga yani kinakuvutia mpaka ukubali zaidi?
Tabasamu lake, afu ka perfume fulani hivi.
Okay. Ka perfume fulani. Yaani asiwe ananuka awe ananukia.
Yani awe ananukia harufu fulani hivi.
Au sio?
Niingia vizuri hapo tuna match.
Na mechi. Waga uangalie vitu vingine ama tuseme tofauti na perfume. Waga unazingatia nini kingine?
Muonekano.
Muonekano. Awe mtu bisho ama gospel boy.
Bishofu ameachachia nywele hivi, mafuta yani zinang'ang'aa kila saa.
Kama hivyo sio? Kati ya Nigamani na Justin ni yupi ambaye ni ex wako ambaye uliachana naye na hujapenda?
Ex atabaki kuwa kwenye mfuko, sijamtupa.
Hujamtupa. Au sio? Wala tuseme ma ex waga uwaachi.
Siwaachi na nyuma.
Ila waga unaweka kwenye mifuko. Au sio? Siku ukiamua kuwatoa unawatoa.
Ya hivyo.
Alafu kuna kipindi unakuja kuwatoa wenyewe wameshatoana kule.
Siyajui hayo.
Kina waki meumana. Au sio? Hivi labda nikuulize swali la kizushi kidogo. Au sio?
Uliza.
Hivi ni nchi gani ambayo ipo kambini Nyarugusu ambayo unatamani uitembelee?
Kambini Nyarugusu.
Nchi gani ambayo ipo kambini Nyarugusu ambayo unatamani uitembelee?
Sijui niseme D1, sijui niseme wapi na
Nchi.
sijui.
Haujui.
Popote kambi.
Au sio? Hivi viazi ni mchanganyiko wa mayai, vitunguu na nini?
Viazi gani? Viazi Ulaya
Viazi vyote vile.
ni matunda.
Matunda. Viazi ni matunda.
Yesu Kristo.
Tuseme kwanza serious au sio bwana? Tuseme kwanza viazi umesema ni matunda. Miogo
Miogo chakula.
chakula.
Vitafunio.
Vitafunio. Miogo chakula, vitafunio, au sio? Nafikiri umeelewa. Bwana huyu hapa ni mpishi wetu ambao tumekutana naye tena, au sio bwana? Hapo naambia kuna kupika, alafu kuna challenge. Au sio bwana? Hebu njoo ku challenge tena. Au sio? Hivi ni kiungo gani cha mwili wa mwanadamu ambacho kinaitwa good afternoon?
Nini?
Kiungo gani ambacho kipo kwenye mwili wa mwanadamu kinaitwa good afternoon?
Sijui niseme midomo, sijui.
Midomo. Au sio? La tuseme kiungo kingine ambacho kinaitwa good morning kwenye mwili wa mwanadamu zaidi sana katika maeneo ya kichwani kichwani hivi. Kipo maeneo gani?
Macho.
Macho. Ndio good morning. Au sio? Sasa tuseme kipande mwingine katika salamu, unapomwambia mtu za asubuhi unamsalimiaje kwa Kiingereza?
Za asubuhi.
Yeah, kwa Kiingereza.
Hi.
Hi.
Good morning.
Good morning.
Morning.
Unapomwambia good morning unamaanisha macho.
Ewe mkaka.
Maana ulisema kwamba macho ndo good morning kwenye kiungo cha mwanaume kwa mwanadamu.
Sikuelewa vizuri.
Au sio?
Tuseme kiupande mwingine labda katika kambi yetu hapa Nyarugusu, wewe huwaga unajishughulisha na nini?
Uelewa. Kila kitu.
Kila kitu. Upishi
Kwenye upishi naweza.
naweza
Kwenye kila kitu naweza.
kabisa. Turudi kwenye upishi hapa.
Kupika naweza.
Hivi tuseme chapati ni mchanganyiko wa wali, maharage, miogo na nini?
Na farini.
Na farini. Kuna hivyo vyote hapo ukivichanga unapata chapati.
Kila kitu unaweza ukachanga na unaweza ukachanga baadhi na ikatoka chapati.
Na ikatoka chapati. Una uhakika au sio?
Eh.
Eh bana, hapa tulikuwa na Boss Lady ama naweza kumuita Oliva. Eh bana, nafikiri umeweza kwenda kumsikia, ameweza kujibu kabisa vilivyo maswali yetu ya siku ya leo kwenye Drama TV, au sio bana? Au tuseme kiupande mwingine nikuulize kitu kingine ambacho ni cha mwisho ambacho ni kikubwa sana. Yaani nisipokuuliza hichi hapa nakuwa nakukosea.
Ah, kitu gani?
Nikuulize?
Eh, jamani.
Nikuulize?
Uliza.
Au sio? Tuseme kiupande mwingine mwanaume sawa, hivi akianzaga na sentensi gani huwaga unamcrush, unamkataa juu kwa juu?
Ni hatari. Yaani akianza tu mambo mengi. Kama kwetu si matajiri, mi na nyumba, sijui nini, na bodaboda, kwanza na wafanyakazi kibao. Sha.
Hapo
Huyo hapo yani
hauishi naye,
naambia hivyo ni vitu vyako, sio vya kwangu.
au sio?
Eh.
Basi ushauri wa mwisho kwa wale ambao waga wanakaa vibarazani wanakusema nini, wale mapisikali ambao wanakusema sema huu demu yupo vipi, yupo hivi, yupo hivi, unaweza kuwashauri nini ama unaweza kuwajibu nini kwa Kiingereza ama Kifaransa?
Nitaambia jua yako wewe, achana mi bwana, fua maisha yako.
Kiingereza hicho. Kifaransa nacho
Nitaambia mind your business. Fata ya kwako, nifuate ya kwangu.
mind your business. Hivi mind your business kwa Kiswahili ndio ni fata ya kwako.
Fata ya kwako. Eh.
Kwa tukileta translation hapa, tukitranslate inakuja fata ya kwako
Mi navyoelewa ni hivyo.
kabisa.
Maana Kiingereza kina mengi.
Kila wewe. Basi ushauri kwa wale ambao wanajiposti vya mbese, maana wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameishi sana katika brand yetu hii hapa na umekuwa ni photo model stylish kwa muda mrefu, lakini haujawahi kufanya kitu kama hicho. Hivi unazingatiaga nini?
Mi siwezi nikaonesha maana sio vitu vyangu.
Sio vitu vyako
Wengine wanaona akifanya vile ni biashara.
kabisa.
Labda wanapatia.
Lakini wewe kwa nini?
Siwezi.
Wewe unafikiri kitu ambacho huwa kinawakomoa ambacho kinawaangusha katika hizo engo hivi ni kitu gani?
Siwezi yani. Siwezi nikajua maana mi sio vitu vyangu.
Wanazingatiaga nini? Tamaa?
Ah?
Wanawaga wanafeli wapi yani? Waga wana nini ambacho kinawasukuma
Mi naweza nikasema ni wanaume ndio wanawapelekea kwa vile.
kabisa? Lakini wewe wako rasta bado hajafanya chochote kile,
Tukitaka kuona tunaona chumbani.
au sio? Wawili two man, au sio?
Yeah.
Na tuseme kwamba umeniambia kwamba kuna max zako ambao wapo kwenye mfuko wa nyuma. Hivi tungependa kumfahamu mwanetu Nigaman anatoka kwenye mfuko wa nyuma lini?
Sidhani. Yaani akili ikichanganikiwa ndio unamtoa.
Ndio unamtoa, au sio? E bana, popote ulipo mwanetu, nafikiri umeweza kusikia kitu kama hicho, sio bana? Mimi ni Tage Kevo TZ Mr Content, na hapa nilikuwa na Oliva, au sio bana? Bianze kama ni mwana ambaye anamuita Nigaman, azidi kuwasha ile kinoma noma, kauli ya mwanetu ambaye anamuita G Glory Gina, au sio bana? Tukutane for the next time for the next content. Ciao.